Kwa bei ni kipimo kinachotumika kupima mabadiliko ya bei ya bidhaa na huduma mbalimbali zinazokusanywa katika masoko ya mji wa Zanzibar. Mfumuko wa bei kwa kipindi cha miezi 12 hadi kufikia mwezi wa Julai 2025 umepungua na kufikia asilimia 4.05 kutoka asilimia 4.06 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Juni 2025. Kundi la chakula na vinywaji visivyo na kileo kwa mwezi wa Julai 2025 limepungua na kufikia asilimia 4.87 ikilinganishwa na asilimia 4.97 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Juni 2025. Kwa ujumla, faharisi za bei zimeongezeka na kufikia 116.86 kwa mwezi wa Juni 2025 ikilinganishwa na 112.31 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Julai 2025. Jedwali letu hili linaonyesha mabadiliko ya faharisi za bei pamoja na mabadiliko na faharisi zake. Mabadiliko hayo yako katika mwezi na kwa mwaka, ambapo kwa mwezi wa Julai 2025. Mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula kwa mwaka unaoishia mwezi wa Julai 2025 umepungua na kufikia asilimia 4.27 ikilinganishwa na asilimia 4.38 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Juni 2025. Faharisi za bei za bidhaa za chakula kwa mwezi wa Julai 2025 zimeongezeka na kufikia 127.30 kutoka 122.08 iliyorekodiwa katika mwezi wa Juni 2024. Mfumuko wa bei wa bidhaa zisizo za chakula kwa mwaka umeongezeka na kufikia asilimia 3.88 kwa mwezi wa Julai 2025 ikilinganishwa na asilimia 3.87 iliyorekodiwa katika mwezi wa Juni 2025.